Yeza, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Xplus 255? Ni kwa mara nyingine tunakutana na leo tuko chuo cha ualimu TTC Kasulu na kuna michezo mbalimbali ambayo inaendelea. Kuna mpira wa volleyball, kuna mpira wa miguu, kuna netball. Nataka tupige story na baadhi ya wachezaji kidogo, alafu watuambie mchezo umeenda vipi. Chill nasi Xplus TV, usiache kusubscribe YouTube channel yetu pamoja. Okay, mtazamaji wa Xplus 255, nimepata bahati ya kukutana na mwanadada ambaye yeye yuko hapa anaangalia mechi inayoendelea baina ya TTC pamoja na shule ya Tapa. Madam, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Poa.
Kwanza kabisa ningependa utusaidie jina lako, unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Silvia Pius.
Okay. Silvia Pius, wewe ni mpenzi wa mchezo gani hapa?
Mimi kwa ujumla ni mpenzi wa michezo ya football, netball.
Okay. Na wewe labda huwaga unacheza football?
Mimi football miaka ya nyuma nilikuwa nacheza.
Yes.
Japokuwa kwa sasa hivi sana nimebezi kwenye netball.
Ah, sasa hivi unacheza netball.
Ndio.
Unauonaje mpira wa TTC leo, wamefanya kitu gani dhidi ya madogo wa Tapa Sekondari? Yaani ina maana walimu wao wamefungwa na wanafunzi. Unachukulia vipi hiki kitu?
Hiki kitu kiko vizuri sana sana, muhimu ni kujipanga.
Kujipanga.
Wale wamejipanga. Ukizingatia kila watu wamefanya mazoezi na uwanja wao.
Yes.
Mwisho wa siku watu wamekuja kukutana. Kwa hiyo kila mtu amefanya mazoezi kulingana na mazoezi aliyofanya kule.
Lakini bila shaka TTC wamepigiwa nyumbani kwao hapa. Na huu ni uwanja wao wanaojua vizuri kabisa.
Sawa, pamoja na kwamba wamepigiwa kwao, lakini ina maana bila shaka na wao kuna kitu wamejifunza.
Kuna kitu wamejifunza.
Wakati mwingine labda wanaweza wakafanya vizuri.
Wewe kama wewe mpaka sasa hivi umesema unacheza netball.
Ndio.
Vipi mchezo wa netball wa TTC unauonaje, ukoje I mean wa wanachuo?
Mchezo wa netball wa wanachuo kwa kweli mara nyingi sana nimekuwa nikiwaangalia, lakini mpaka dakika hii walipo kwa kweli wako vizuri.
Wako vizuri.
Wanaendelea vizuri.
Yes. Na una uhakika kama ikitokea mechi labda wanaweza wakafanya vizuri zaidi?
Itategemeana na timu watakayokutana nayo.
Yeah.
Kwa sababu mimi mwenyewe nikiwa ni miongoni timu yangu nategemea kukutana nao.
Wewe unachezea timu gani?
Mimi nachezea Kasulu TC.
Kasulu TC. Okay, na mechi yenu hiyo ni lini?
Nadhani itakuwa ni wiki ijayo.
Wiki ijayo. Unawaambiaje wanafunzi wa chuo cha ualimu wajipange kidesign gani? Make uko vizuri bila shaka.
Hao wanafunzi wa chuo kwa kweli wajipange, maana mimi mwenyewe timu yangu nimeipanga na naiamini na naikubali.
Wewe ndio kocha wa timu yako mwenyewe?
Mimi ndio kocha wa timu yangu.
Aisee, wewe ni malkia wa nguvu bila shaka. Nimefika kona fulani hivi afu nimekutana na wanangu kinoma, na wenyewe wamekuja kushuhudia hili boli, lakini sio mbaya, nataka niwasikie mmoja baada ya mwingine wanalionaje boli la leo linaenda vipi. Sio mbaya kama tukianza na Mnyamwezi mmoja hapa. E bana, mambo vipi?
Shwari shwari, inakuwaje mwanangu?
Kama kaa.
Fresh tu, harakati vipi?
Kimya, mesha zinaendaje?
Da, good kabisa, ndo tunaangalia mechi hapa taratibu taratibu.
Kwanza kabisa napenda kujua unaitwa nani?
Da, unga mwanangu hapa naitwa Wiz Choya, a boy from Kasulu kabisa.
Au sio?
Yeah, maninga.
Wiz Choya?
Yeah.
Game la leo unalionaje hili?
Da, game la leo naliona safi kabisa, maana unaona tumeshachukua ushindi kabisa hapa kutosha.
Mshachukua ushindi.
Eh, tumeshapiga mtu mbili.
Wewe uko timu ipi sasa?
Da, mimi niko timu yangu kabisa ya damu Tapa sekondari hapo.
Tapa sekondari.
Ya.
Kwa hiyo mna uhakika walimu wenu mnawalaza chini leo?
Haki ya Mungu, yani ndio yani tumesubiria hivyo, kama tulikuwa wakalisha tumeshawakalisha vya kutosha kabisa yani.
Au sio?
Ya maniga.
Nimekutana na msela wangu mwingine bana, mambo vipi?
Show kali.
Kama kaa.
Good.
Eh bana, tusaidie jina kwanza, unaitwa nani?
Na natoka Msami Boy TZ.
Msami Boy TZ.
Wilaya.
Msami Boy, hapa wewe uko timu gani?
Hapa tuko kwa wanangu wa Tapa kidogo.
Wanao wa Tapa.
Eh, hao ndo wanangu. So tunawapa support moja mbili tatu fresh.
Vipi game unaona wanacheza kweli au wanatudanganya?
Ile game wanacheza ndio maana kama unavyoona hivyo tushakutupia goli mbili.
Au hizo ni za kupendelewa na refa?
Ah we, za uwezo kabisa.
Za uwezo.
Eh.
Na enjoy sana. Eh bana wazee, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Eh bana, kilio cha nini hicho?
Yaani msiba tumewapiga ndugu zetu, sasa amefariki bahati mbaya.
Au sio? Brother, mambo vipi?
Kama kawa baba.
Fresh.
Kama kawaida yani.
Bana, hii mechi imekuumiza sana inaonekana.
Nimeumia kwa sababu walimu wetu kabisa afu tunawafunga wenyewe yani.
Walimu wenu mnawafunga.
Yaani inaumiza sana yani.
Na inaumiza sana. Ni vibe gani ambalo limekufanya mpaka ukaamua kuwanyanyua walimu wenu kwenye begi?
Yaani kwa jinsi walivyonifundisha Na jinsi tulivyoonyesha ni tofauti. Kwa hiyo yani ina maana ni kitu hichi Yani walimu hawana mbinu zaidi kwa wanafunzi.
kimoja, yani walimu na wanafunzi Ni kweli kabisa.
Tushashinda hapo.
Au sio? Na unawapa ujumbe gani walimu?
Wa struggle kama ni mazoezi wafanye kwa akili sana, maana wanafunzi tuna mbinu nyingi.
Wanafunzi mna mbinu nyingi kuliko walimu. E bana, mtazamaji wa Xplus 255, nilikuwa na vijana wawili ambao wana shangwe nyingi sana na wanawaambia walimu wajipange vizuri kwamba wao wana mbinu kubwa kuliko walimu. Sio kesi, oxygen inaruhusu bado tunaishi wahuni mtaani. Afu unajua nini? Usisahau kusubscribe kwenye Xplus 255. Baada ya kuwa nimezungumza na wanafunzi wa Tapa Sekondari, sasa hivi niko na mwalimu mkufunzi wa chuo cha TTC Kasulu. Tunataka tupige naye story, atuambie game ameliona vipi. E bana brother, mambo vipi?
E bana, fresh kabisa.
Kama kaa.
Kama kaa kabisa.
Kwanza pole ya kupigwa mabao mawili.
E bana, tumeshapoa ndio hivyo tena.
Au sio?
Eh.
Tungependa tujue jina lako kwanza.
E bana, kwa jina mimi naitwa Edward John.
Edward John. Edward, wewe ni mkufunzi hapa chuo cha TTC na nadhani umeshuhudia mchezo ambavyo umeenda mpaka mmefungwa magoli hayo mawili.
kabisa
Wewe unadhani ni kitu gani ambacho mmebugi mpaka mkafungwa hayo magoli?
Kwa kweli kwa jinsi mimi nilivyoangalia mchezo wa leo nikagundua kwamba ni kipi ambacho kimepelekea mpaka tukafunga hayo magoli. Hasa ni jinsi gani ambavyo wachezaji walikuwa wamejiandaa na jinsi gani golikipa wetu ambavyo alikuwa akijipanga kuna nini kukabiliana na hali yenyewe. Maana kama goli la kwanza imeonekana kama vile kabisa yeye ndio kasababisha.
Au sio?
Ameweka uzembe fulani.
Sio kwamba atakuwa amepewa hela.
Siwezi nikajua sasa hapo.
Okay.
Lakini sidhani kama anaweza kuisaliti nani
timu yake. Yes, mtazamaji wa Xplus 255, nimepata bahati ya kukutana na mwalimu ambaye alikuwa anacheza na wanafunzi wa Tapa Sekondari. Tunataka tupige naye story atuambie game amelionaje. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kama kaa.
Kama kaa.
Eh bana, unaongea na Xplus 255. Kwanza pole na mchezo.
Asante.
Unachukuliaje mechi ya leo?
Kwamba mechi ya leo ni yetu kwamba timu zote zimeonyesha ushirikiano na tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini kuna baadhi ya madhaifu ambayo yameonekana kutokana na katika mazoezi, lakini na imani katika mechi nyingine tutafanya vizuri.
Ni kweli katika mechi nyingine mnajipanga ili mfanye vizuri, lakini ni jambo ambalo kidogo limeshtua watu kwamba walimu wamepigwa na wanafunzi wao. Unaichukuliaje hii situation?
Unajua siku zote wanasema kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Yes.
Kwa hiyo katika michezo, na cha msingi katika michezo ni mazoezi, na tumeonyesha jitihada tulionao, lakini wameonyesha jitihada kubwa kutuzidi sisi. Ikiwezekana kwamba tukiangalia katika upande wa katikati katika timu yetu wachezaji wengi walikuwa na injury, kwa hiyo hatukupata fursa katika upande wa katikati kucheza vizuri. Ni hivyo ndio maana mipira mingi ilikuwa inakuja katikati na ndio maana wameweza kupata ushindi.
Unawaambia nini wajipange wanafunzi raundi inayofuata?
Cha msingi ni kwamba tutaongeza jitihada ya mazoezi na imani tutaomba mechi tena na imani tutashinda.
Brother, mambo vipi?
Fresh habari.
Kama kawa.
Fresh.
Samahani, kwanza ningependa kujua jina lako.
Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Shigi Sonda, au kwa jina maarufu majina mawili ni Shigi na Sonda pia.
Okay, mimi ningependa kutumia Shigi.
Yeah, nzuri.
Bana Shigi.
Yeah.
Wewe ni mwalimu wa handball na lakini pia ni mchezaji wa handball.
Ndio.
Kwa Kasulu ndio kwa mara ya kwanza mimi nasikia huu mpira na kuona mkiwa mnacheza.
Ndio.
Sidhani kama una muda mrefu sana, labda wewe unaweza kutusaidia mna muda gani kwenye game hili hapa?
Kwa handball of course watoto ambao tunao wengi wanacheza kwa sasa hivi ni shule ya sekondari na msingi. Na vijana ambao niko nao hapa ambao naona ni vijana wa shule ya msingi. Na mara nyingi sana nao kwa almost hawa ni tegemeo, tunajiandaa kwa ajili ya mashindano, lakini pia sio kwa mashindano tu, tunawaandaa kwamba handball pia baadaye watapokuwa hiyo sehemu ya maisha. Unajua sasa hivi watu wengi wamebase kwenye football. Kwa hiyo mtoto kisha anakuwa tu anajua football. Sio kwamba hawa waliopo wanacheza handball tu, lakini pia ni wataalamu wa football. Lakini pia tunahitaji pia tuimpart pia na handball ifahamike, sababu handball ni moja ya mchezo ambao Nzuri.
uko vizuri. Yeah. Sasa kwa mimi jinsi ninavyojua, Sidhani kama nakosea. Mara nyingi watu wanaocheza handball ni watu ambao huwa wako powerful sana.
Yeah, of course.
Na kwa vijana wako hawa ambao unawaona, unawaamini kweli wana ubavu?
Kwa vijana ambao unawaona, bila shaka hapa tukupe muda siku gani, tukupe ratiba zetu uje uone mazoezi yetu.
Au sio?
Wakati mwingine unaweza kufika wadhani hao wanajiandaa na JKT. Si ndio vijana? Yeah, of course kweli handball inahitaji physique ambayo Iko vizuri.
Iko vizuri. Ni changamoto gani ambazo unakabiliana nazo katika
Of course changamoto ni nyingi. Ila changamoto kubwa sana ambayo ya kwanza naweza kugawa changamoto katika silo mbili. Changamoto ya kwanza ni rasilimali fedha. Of course ukiangalia ninachokifanya hichi ni nguvu zote nafanya mimi mwenyewe. Yaani nguvu yote ni yangu. Mipira, vifaa kama koni hivi, fight mwenyewe, sina mdhamini. Kwa hiyo ina maana nafanya sababu ni part of my life. Kwa hiyo ninafanya kwa ajili hata kesho na kesho kutwa vijana waweze kuelewa.
Kwa sababu
Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni capital. Lakini changamoto ya pili ni uelewa wa mpira. Sasa kwa watoto wa kike, angalia kidogo namba ni chache. Wengi watoto wa kike ukiwaambia kucheza handball wanafikiri mimi nataka nicheze netball. Lakini hata boys, lakini kidogo mwitikio wa boys ni mkubwa, ila kwa dogo wa girls changamoto. Lakini si kama awali. Tulivyoanza sasa hivi girls wa namba inaenda kuongezeka. Nafikiri watoto tunajigawa, tunapata timu mbili, tunacheza na vijana wengi.
Yeah, lakini pia vipi kuhusu swala zima la viwanja vya huo mpira?
Of course viwanja kwa Kasulu nzima kiwanja ni kimoja ambacho tunasema kama ni kiwanja standard ambacho kiko chuoni, chuo cha elimu Kasulu, ambacho ndio mara kwa mara tunakuja kufanyia zoezi. Lakini ukisema shuleni, mashule hawana viwanja.
Na mtu akitaka kuja kujiunga labda kuna kanuni lazima afuate au?
Of course sasa hivi tunasema kwa kuangalia tunasema ni amateur. Yaani amateur ni mchezo wa kujitolea. Hatuna wadhamini wala hatuna bado jana na katiba pia, lakini tuko na process ya kusajili kituo. Lakini tunataka tuanzishe club ambayo itakuwa ni Kasulu Handball Club, ambayo tutakuwa na train lakini pia tutakuwa na timu ya kucheza.
Unawaambia nini watu mbalimbali ambao wanakutazama pamoja na serikali?
Of course kwa wanaotazama pia ambao wameona clip hii, sisi tunaitwa Kasulu Handball Club, tupo na vijana takriban ya 20. Changamoto yetu kubwa sana ni mipira sasa vifaa na koni pia. Lakini pia kwa wanaohitaji kusupport, sisi tunapatikana chuo cha elimu Kasulu, lakini pia hata ukija, mimi napatikana shule ya msingi Kiganamo, iko karibu na zahanati ya Kiganamo. Wanaweza kuja pia wakatusaidia wafans ambao wanapenda handball. Najua kuna watu wanapenda handball lakini hawajui kama handball Kasulu ipo. Kwa hiyo handball ipo Kasulu na inachezwa chuo cha elimu Kasulu.
Asante sana teacher, mimi nashukuru sana na niwaombee mafanikio mema.
Labda kwa nyongeza tu ya hapo, katika mashindano ya UMITASHUMTA tangu 2016 mpaka leo, mpaka kwa trend ya mwaka jana ambayo ni miaka mitatu imepita, sisi ni mabingwa wa wilaya wa mkoa. Yaani ukiweka mkoa wa wilaya zote 8, Kasulu ndio mabingwa, tuna vikombe mara tatu mfululizo ya handball kwa wasichana na wavulana. Kwa hiyo
ina maana kwamba mmewakalisha mpaka wa makao makuu.
Wale ni wa kawaida tu. Yaani hapa ni kisima cha handball. Ina maana tukizungumzia kwa mkoa, hawa vijana tukienda kwenye trend ya kutafuta timu ya mkoa almost 6 7 natoka. Kwa hiyo ni mabingwa mpaka sasa hivi, tunajiandaa kutetea ubingwa wetu wa UMITASHUMTA 2020. Tunaahidi kwamba 2020 handball Kasulu lazima tubakize kombe letu, au sio wanangu? Ndio. Molali molali. Molali. Bila shaka wenyewe umeshuhudia.
Asante sana.
Lakini pia labda hapo kuna vijana ambao tumeshiriki mwaka jana mpaka Mtwara. Wako hapo wamefika mpaka Mtwara.
Ni noma sana hiyo. Hebu mmoja asogee hapa mbele tupige naye story.
Udogo amefika hapa, ni miongoni mwa vijana ambao walifika Mtwara. Losa njoo.
Mpaka mtoto wa kike alifika Mtwara. Nice, hiyo nzuri sana. Nice, nice.
Ni mmoja wa vijana ambao tulienda nao mpaka Mtwara mwaka jana. Sogea Losa. Huyu alikuwa goalkeeper wetu.
Yes.
Lakini hawa alikuwa ni wachezaji wa ndani. Kwa timu ya wasichana tulibaki na huyu. Kwa hawa ni vijana ambao waliwakilisha timu ya mkoa Mtwara.
Kitu kizuri sana.
Pia. Kwa hiyo handball iliyopeka kule.
Dogo, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Kwa Naitwa Ruby Saidi.
Unaitwa nani? Bana, unajisikiaje unapocheza handball?
Najisikia tu amani na furaha.
Au sio?
Ndio.
Na ulijisikiaje ulivyochaguliwa kwenda kuwakilisha mkoa wetu huko Mtwara?
Nijisikia furaha kwa sababu nilikuwa mara kwanza yangu kwenda Mtwara huko.
Au sio?
Ndio.
Ulifanya na utalii kidogo.
Ndio, niweza kujua mambo mengi ambayo kwa sijui.
Na una plani gani na mchezo wako huu wa handball?
Plani nilionayo ni kukaa tu katika mashindano haya yanayokuja kusudi tuweze kurudi tena kule.
Au sio?
Ndio.
Basi pamoja sana. Kadada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Loza Baraka.
Okay, Loza. Wewe ni mwanadada pekee ambaye umeenda kuwakilisha mkoa wa Kigoma mpaka Mtwara.
Unajisikiaje kuwakilisha mkoa mzima?
Furaha.
Unajisikia furaha? Inaonekana wewe ni golikipa mzuri sana. Basi asante sana. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Poa.
Ah, una sauti nzito sana mwanangu mpaka naogopa. Ah, unajisikiaje kwenda kutuwakilishia mkoa wetu?
Ah, najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Eh.
Na una plani gani sana kwenye mchezo wako huu wa handball?
Ah, hii plani yangu ni kufanya vizuri hivi ili mwaka huu niende kufanya vizuri tena.
Ili ufanye vizuri zaidi. Una uhakika kweli mwaka huu utavuka au kuna watu wamejipanga kwa ajili ya kukuangusha?
Hamna, hawezi.
Mazoezi yako yako vizuri sana.
Eh.
Basi nashukuru sana.
Haya, poa.
Poa poa. E bana, mtazamaji wa Xplus TV, hawa ni vijana ambao wametubebea mkoa wa Kigoma kiasi kwamba wamevuka wakaingia mpaka Mtwara kutokea wilayani Kasulu. Ah, unawasikia kauli mbiu yao inasemaje?
Handball for life. Hey, Kasulu handball. Hey, Kasulu handball for life.
E bana, hilo ni vibe la handball, handball for life. Pamoja sana, usisahau kusubscribe Xplus 255 YouTube, lakini pia ni follow on Instagram Xplus 255. Pamoja sana.